Mtoto anateseka, taifa la kesho wanaendelea.
Kwa muda ambao umesimama hapo kutueleza, haujaongelea ni nini msimamo wa serikali utachukua. Je, utaongeza intelijensia Njombe ili kuweza kupunguza matatizo haya ya watoto kupotea na kuuawa ovyo ovyo? Tunahitaji msimamo wa serikali ambao unaweza ukatupa majibu ya moja kwa moja.
Tumepewa taarifa mapema na taarifa zimezagaa sana katika mkoa mzima na watu wote wakahamaki juu ya wale watoto watatu. Lakini je, kulikuwa kuna namna gani ya kutafuta? Je, tuliambiwa tufunge mipaka yote? Je, mimi mapendekezo yangu huenda tungefunga shule siku
Mwangalie magari haya barabarani yanayokuwa yanapita, mkipekua mpaka kwenye mabuti. Watoto wetu wanafanyiwa unyama jamani. Tazamani yule mwanamke aliyozika watoto watatu ndani ya nyumba, anajisikiaje? Anapataje maumivu? Tunaomba mtusaidie serikali. Mungu Jehova, Mungu tazama kilio hiki.
Turudishe mfumo alioacha Baba wa Taifa wa kuheshimu mabalozi wanayokaa na watu kwenye mitaa ile. Kuna watu wanayolala, lakini watu hawapeleki kwa balozi mtu yule, hawamjui anakotoka, lakini wanamlaza. Sasa mfumo wa Baba wa Taifa alikuwa anatupa kitabu kama kwamba mtu anayoingia lazima mtu aripoti kwa mimi balozi, nitaandika amekuja kufanya nini. Ule mfumo sasa wameshaudharau kwa ajili ya vyama vingi, na kumbe kule kwa mabalozi ndio ulinzi maalum unakotokea.
Imejengwa na si kama hakuna mtu au watu waliojaribu kuchezea amani ya nchi yetu katika miaka yote, wapo, lakini hakuna hata kipindi kimoja ambacho adui na mpinga haki aliweza kushinda dhidi ya haki ambayo inasimamiwa na vyombo vyetu hivi hivi vya usalama katika nchi hii. Tumezima majaribio ya aina zote ya uvunjifu wa amani katika nchi hii kwa mafanikio makubwa. Sasa nataka nitoe salamu kwa watu wote ambao wanahusika kwa namna yoyote popote pale walipo, kwamba hawatabaki salama. Hawajawahi kubakia salama na hawatabaki salama. Na katika hili lazima wananchi muisaidie serikali yenu, kwa sababu bado nimepata malalamiko ya hapa na pale. Kuna baadhi yenu mmekuwa wagumu wa kutoa ushirikiano kwa kufichua waovu hawa. Waovu hawa wanaishi humo humo kwenye jamii, tunaishi nao, tunatembea nao, tunazungumza nao. Lazima wananchi mtambue kwamba hili jambo tusipolichukulia hatua sasa hivi kwa pamoja, kwa haraka, athari yake sio tu itakuwa kubwa kwa nchi yetu, lakini kwa kila mmoja wetu.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.